Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwanza nashukuru kanisa kwa huduma nzuri ambayo mmefanya. Vile vile nimeshukuru jamaa ya marehemu na kwa upekee bila kusahau Bwana Edi, kwa sababu kuna baadhi ya watu wa Edi ambao hawakuwa wanamtambua mzee, lakini mimi binafsi nilimjua, na nilipopata taarifa ya msiba eti marehemu amefariki jana, na kuambia watu wa AD, nimeona watu wa AD asubuhi wamemiminika wengi sana. Kwanza vijana jana alianza kuongoa kuni kwa shauku kubwa. Asubuhi wamama walifika pale kwa harambee kwa wingi, wakachanga pesa, wakachanga unga. Hayo kwa kweli nawashukuru watu wa AD sana, mjitukuze kwa hilo. Mungu awabariki sana. Na maisha ya marehemu huyo, marehemu kwa kweli alikuwa anakaa mu FD. Mimi nilikuwa mjua mu FD. Baada ya pale akapanda hapa kwa binti wake huyu, na tumeendelea kuishi naye, na mpaka kuna siku moja marehemu mwenyewe akanifuata hapa barabarani, akaniambia, "The Village, mbona mimi sipokee vitu ambao watu wanapewa mwi kijiji?" Nikasema, "Mzee, kwa kweli nilikuwa nakusahau." Nikaingia mule mwake, akachukua kamkoba kake hivi, akatoa fomu, akaniambia, "Andika jina langu." Nikaandika. Najua kuna siku watu walipata mchele na sukari za kutosha kabisa. Miongoni mwa hivi vitu mzee alivipata. Mungu abariki sana. Mungu abariki sana. Na sisi hatuwezi kukosa kufanya huduma ya huyu mzee, kwa sababu hiki kijiji ukija leo kutoka kama ni FD ama A3, unaingia AD, unafika mbele ya uongozi wa kijiji, unajiorodhesha, unaandikwa, tayari unishakuwa mwanakijiji wa wapi? Wa AD. Na huduma pale pale inaanza. Tumemfanyia mzee huduma, huduma ambayo tumesema kama vile kuni tulikongoa jana na leo.